Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa, leo upo na mimi mtangazaji wako Miss Kids na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari zinazotrendi katika mitandao yetu ya kijamii, nikimaanisha habari zote zinazotrendi hapa Afrika na worldwide. Lakini pia tukumbuke ya kwamba leo nataka nikuletee ile habari ambayo inahusiana na yule mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana, huyu ni yule msanii kutoka pande zile za Kenya ambaye anajihusisha katika kuimba muziki, yani kwa maana ya kwamba mwanadada huyu bwana kwa sasa hivi amekuwa ni gumzo sana pande zile za Kenya kutokana na mambo yake ambayo anayafanya kwa hivi sasa bwana. Tanasha Donna bwana ameweza kufunika baadhi ya wasanii wengi wengi sana katika pande zile za Kenya kwa sababu amekuja kivingine zaidi. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu pia alikuwa ni yule baby mama wake ama yule mwanamke ambaye alitarajiwa ndiye atakayekuwa mke halali wa Diamond kutoka pande hizi za Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul. Lakini bwana, kwa sasa hivi tunajua watu hawa hawapo pamoja, lakini pia amebahatika kupata handsome boy anayejulikana kwa jina la Naseeb Junior. Lakini bwana, mwanadada huyu tunaona sasa hivi katika safari yake ya muziki ameweza kufanya mambo mengi mengi sana na hatimaye ameweza kupata baadhi ya show nyingi nyingi sana kutokana na safari yake ya muziki inavyoendelea na watu wanavyozidi kumkubali. Mwanadada huyu pia anaweza kesho kutwa anadondoka pande zile za Nairobi tarehe 11 Oktoba kwenda kufanya show nyingine bwana. Lakini tukumbuke mwanadada Nandy, msanii wa hapa TZ, ameweza kumpongeza mwanadada Tanasha Donna. Tukumbuke mwanadada Nandy pia ni msanii wa Bongo Flava hapa Tanzania, lakini ameweza kutoa rohoni yake na kusema ya kwamba anamkubali sana Tanasha Donna kutokana na kazi zake anazofanya, lakini pia anamwombea aweze kufanya vizuri hapo kesho kutwa panapo majaliwa, kwa sababu anajuaga Tanasha ni mtu ambaye hakoseagi akiwaga pale stejini. Anaomba sana Mwenyezi Mungu amjalie nguvu, amjalie na uwezo kesho kutwa aweze kuamka salama na aweze kwenda kuwaburudisha watu wa Nairobi, kwa sababu anamkubali sana Tanasha Donna. Una maoni gani kutokana na maneno aliyosema Nandy ya kwamba anamkubali sana Tanasha Donna na anatamani sana aweze kufanya vitu vizuri zaidi kesho kutwa, kwa sababu watu wa Nairobi wanataka kumuona Tanasha Donna akiwa anafanya vitu vizuri sana. Una maoni gani kutokana na maneno ya Nandy? Lakini tukumbuke bwana, Nandy pia ni msanii wa hapa Tanzania, naye anajihusisha katika tasnia hiyo ya muziki wa Bongo Flava. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu pia ni mwanadada ambaye anaenda mbio mbio sana katika tasnia yake hiyo ya Bongo Flava hapa TZ. Mwanadada Nandela pia ni mwanadada ama mwanadada Nandy kutoka pande za TZ ni mwanadada ambaye anaonekana anamkubali sana Tanasha Donna na anatamani sana siku moja waweze kufanya kolabo moja pamoja na Tanasha. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu amekuwa na yeye ni mtu ambaye anampenda sana Tanasha Donna kwa sasa hivi, yaani ni rafiki sana wa Tanasha Donna. Lakini tunajua ya kwamba kesho kutwa bwana ndio ile siku ambayo mwanadada Tanasha anaenda kuua pande zile za Nairobi Kenya, kutokana na show yake kabambe ambayo ataenda kuifanya tarehe 11. Lakini pia tukumbuke mwanadada Nandy ni mwanadada ambaye amewishi show hiyo ama anaweza kumsupport sana Tanasha Donna na ametamani sana show hiyo iweze kuwa kabambe sana katika pande zile za Nairobi Kenya. Hivyo Nandy atake asitake, kama anavyoishi najua kwamba mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye hakoseagi. Hivyo kama anasema ya kweli kutoka rohoni kwamba anampenda Tanasha na anatamani Tanasha afanye vizuri, basi ni heri. So show hiyo bwana ambayo itaenda kufanyika juzi, ambayo itaenda kufanyika kesho kutwa bwana, itakuwa kabambe sana. Na hivyo basi tunajua show hiyo itaenda kufanywa na ule mwanadada Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Show hiyo bwana itaenda kufanyika pale pande zile za Nairobi, ambayo itakuwa ni tarehe 11 Oktoba. Tarehe 11 Oktoba bwana ndio show itaenda kudondoka pande zile za Nairobi Kenya. Hivyo basi mwanadada Zuchu kama alivyosema ya kwamba anamsupport sana na anatamani sana na anampenda sana Zuchu Anampenda sana bidada Tanasha Donna vile anavyoimba na akiwa stejini, hivyo anaishi sana kesho kutwa mambo yawe bambam zaidi kama vile anavyofikiria. Maneno hayo bwana aliyasema mwanadada Zuchu. Hivyo kama anavyosema mwanadada Zuchu, anatakiwa kitu anachotakiwa ni kwamba awe kweli na moyo wa kumsapoti kama anavyosema mwanadada Zuchu ya kwamba anamsapoti, basi amsapoti kweli, na kila mtu anatarajia mambo mazuri ambayo yataenda kufanyika pale Nairobi Kenya tarehe 11 Oktoba. Otile Brown pia ni mtu ambaye amekuwa akimsupport sana Tanasha Donna na amekuwa akiwishi sana kesho kutwa Tanasha Donna aende akafanye mambo mazuri na mazuri zaidi pale Nairobi Kenya katika show yake kabambe ambayo itafanyika kesho kutwa hapo bwana. Lakini tukumbuke Otile Brown pia ni mtu ambaye anamsupport sana Tanasha Donna na anawishi Tanasha Donna aweze kufanya vizuri sana hapo kesho kutwa. Hivyo basi mwanadada Tanasha amejiandaa vizuri sana na ameweza kusema kwamba watu watarajie mazuri sana. Hivyo Otile, kama unavyosema unamsupport Tanasha Donna, basi ndo kama hivyo unachotakiwa wewe ni kuendelea kumsupport Tanasha, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi mwanadada huyu ni mwanadada ambaye amekuwa ni mtu ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana. Hivyo mpaka Otile ameamua kushawishika kutokana na Tanasha, basi tutarajie mambo mazuri zaidi yanazidi kuja kutoka kwa mwanadada huyu Tanasha Donna. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu ni yule yule ambaye ataenda kudondosha show kubwa pale pande za Nairobi kesho kutwa tarehe 11. Kama tunavyojua watazamaji wangu, show hiyo bwana inaenda kufanyika Nairobi Kenya, itakuwa ni kabambe sana. Na hivyo basi Diamond akubali asikubali, atake asitake, apende asipende, mwanadada Tanasha bwana anaenda kuua pande zile za Nairobi Kenya Oktoba 11 bwana, mambo yatakuwa bamba pande zile za Nairobi. Hivyo basi Diamond kama anavyosema anamsupport Tanasha, basi amsupport kweli. Kama anavyosema anamwombea Tanasha mambo ya bambam, basi amwombee kweli kutoka rohoni. Na kama anavyosema ya kwamba anamwaminia Tanasha Donna, basi kweli amwaminie kweli kweli. Na hivyo basi show hiyo bwana, tutarajie mambo mazuri na mambo yatakuwa ni bamba sana pande zile za Nairobi Kenya, ambao show hiyo bwana inaenda kufanyika pale Nairobi tarehe 11. Tukumbuke ni tarehe 11 Oktoba. Hivyo basi tunajua ni kwamba show ile inaenda kufanyika kule Nairobi Kenya, ambapo show hiyo itaenda kufanywa na ule mwanadada Tanasha Donna. Show hiyo bwana tunajua itakuwa ni kabambe sana na itakuwa ni bambam sana, lakini tukumbuke show hiyo bwana, Alikiba kama anavyosema kwamba anamsupport sana Tanasha Donna, basi amsupport kweli kweli, na hivyo atake asitake, basi show hiyo lazima itakuwa bambam, kwa sababu tunajua bwana mwanadada Tanasha ni yule mwanadada ambaye hakoseagi. Mwanadada Tanasha bwana hakoseagi, na tumeona amekuwa akisapotiwa na watu wengi sana, na watu wengi sana walikuwa wakiwishi ama wakitamani mwanadada huyo aende akaue sana pande zile za Nairobi kesho kutwa Oktoba 11. Lakini bwana Alikiba pia ni mtu mmoja hapo ambaye alikuwa akipenda sana ama akiwishi show hiyo iwe bambam, kwa sababu yupo upande wa bidada Tanasha Donna. Hivyo basi tutarajie mazuri kama alivyosema Alikiba. Lakini pia tunaona Queen Darleen pia ni mwanadada ambaye amekuwa akiwishi sana show ya kesho kutwa ambayo itaenda kufanyika kule Nairobi Kenya, na show hiyo bwana itamhusisha ule mwanadada ambaye ni wifi yake. Mwanadada huyo bwana ambaye ni Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana kesho kutwa anaenda kuua pande zile za Nairobi Kenya kutokana na ile show ambayo itakuwa ni kabambe sana pande zile za Nairobi, ambayo show hiyo itaenda kufanyika tarehe 11 Oktoba, yani kimaanisha ni kesho kutwa tu hapo jamani. Hatuna siku nyingi, bali ni kama siku mbili hivi. Mwanadada Tanasha anaenda kudondoka pande zile za Nairobi. Lakini bidada Queen Darleen amekuwa akisema kwamba yupo upande wa Tanasha na anasupport sana kazi zake, na amesema ya kwamba anatamani kesho kutwa mwanadada Tanasha aweze kukonga mioyo ya watu wengi zaidi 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 na zaidi, kwa sababu mwanadada huyo ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana katika tasnia yake ya muziki.